Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati dirisha la usajili likiwa tayari limeshafungwa, huenda mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club ambao mwezi Oktoba watashuka dimbani dhidi ya Galaxy ya Botswana katika michuano ya klabu bingwa Afrika, huenda wakapata pigo jingine kubwa la kuondokewa na mchezaji muhimu. Hilo litakuwa pigo kwa kuwa tayari waliwauza wachezaji wawili waliowapa mafanikio makubwa sana ambao ni Chama na Luis Miquissone. Tetesi zinasema kuwa muda wowote kuanzia leo Larry Bwalya huenda akaondoka kuelekea nchini Qatar kujiunga na timu anayochezea Xavi Hernandez. Habari za kuaminika kutoka chanzo makini kabisa ndani ya Simba Sports Club kinadokeza kuwa viongozi wa klabu ya El Shandi ya Qatar wapo nchini na siku ya Simba Day walikuwa jukwani katika dimba la taifa la Mkapa kujiridhisha uwezo wa nyota huyo mwingine wa Simba Sports Club Rally Bwalya. Viongozi hao baada ya mchezo na kushuhudia uwezo mkubwa wa Rally Bwalya na kuridhika nao, wamesema wapo tayari kutoa kitita cha shilingi bilioni 6 za Kitanzania kuwapa Simba Sports Club wawauzie mchezaji huyo raia wa Zambia. Endapo dili hilo litakamilika, Bwalya kuenda huko nchini Qatar, basi atapata mshahara wa shilingi bilioni 1.6 kwa mwezi. Vile vile mabosi hao wapo tayari kama wakimuuza Bwalya kwenda timu nyingine kutoa kiasi cha shilingi bilioni 4 kuwapa Simba kama mgao wao. Taarifa zaidi zinasema kuwa viongozi wa Simba Sports Club na Alshani wapo mezani kuyamaliza ili wazoe mapesa kwa biashara hiyo nzuri kabisa ambayo inaonekana kulipa. Viongozi wa Simba Sports Club watakuwa na kikao cha ndani na benchi la ufundi kupata maoni ya pamoja kama kuona uwezekano wa kumwachia Rally Bwalya aende zake ama la. Endapo Simba Sports Club itamwachia Rally Bwalya katika kipindi hiki, huenda ikaathirika sana kutokana na uzoefu wake, lakini hata hivyo mpira ni biashara. Tukae mkao wa kula, kwani lolote linaweza kutokea. Simba wakimuuza Bwalya watakuwa wamevuna pesa nyingi sana zaidi ya ubingwa wa Tanzania bara na takriban robo tatu ya ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali na updates mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.